Sasa leo hii nitakuonyesha jinsi ya kunavigate katika application ya UTT AMIS kiurahisi. Nitakuelezea mambo kadhaa ili ujue kuhusu kutumia application na kuomba uangalie hadi mwisho. Okay, kama ni mpya subscribe katika channel hii ya Innocent Mshindi, ambapo mimi naelezea masuala mbalimbali ya uwekezaji, ujasiriamali na masuala ya biashara na kimaisha kiujumla. So kwanza, ili uweze kuwa na app ya UTT AMIS, hakikisha umefungua akaunti UTT AMIS, na ukishafungua akaunti UTT AMIS hakikisha umeunganishwa katika mfuko, katika huduma ya simu. Ambayo huduma ya simu itakuletea ni nyota 150 nyota 82 alama reli. Okay? Ambapo utaambiwa uactivate. Ukisha activate maisha yanaendelea. Kwa kama mimi sasa hivi nisha activate hapa, sina haja. Baada ya kufungua akaunti yako kwa njia ya kawaida, umeenda tawini, unaenda sehemu inaitwa UTT AMIS, application ya UTT AMIS kama hiyo umeiona hii hapo. Okay, na ni rahisi kwa kuwa ni kama ni mpya itakubidi ufanye registration. Ni rahisi, utaingiza application yako, itakuambia uingize namba ya simu, itatuma OTP, utaingiza OTP, kisha OTP utaambiwa uweke namba ya siri ya UTT AMIS. Ukishaandika utafunguliwa akaunti yako ya UTT AMIS. Uzuri ya UTT AMIS unaweza kuwa na multiple accounts kwa hiyo simu moja, ndio uzuri wa UTT AMIS. Sasa kama hapo unavyoona hapa mwanzoni wanaweka mifuko mbalimbali, nadhani hii labda ni kitu ya kujua ni mifuko ipi iliyopo. Okay, umeona kuna mfuko wa kujikimu, mfuko wa umoja, mfuko wa ukwasi, mfuko wa watoto fund, huu mfuko wa wekeza maisha samani, huu ni watoto fund. Huu wa mwisho nadhani utakuwa ni bond fund. Okay, hii nimeshaelezea katika video zangu kadhaa nyuma, kama hujawahi kuona na kusiuka angalie. So cha kwanza hapo kuna navigation kama unavyoona juu, huwa unakaa namba ya account kama unavyoona, hii namba yangu ya account ni type bla hapo ni bla. Chini hapo unaweza kubonyeza hapo uangalie salio. Okay. Salio yangu vile siwezi kubonyeza, ukibonyeza hapo salio inaonekana vizuri. Okay. Alafu kuna okay, ya kwanza hapo utabonyeza katika matawi, utataka kujua matawi. Sasa hivi wana matawi mengi, kuna Mbeya ghorofa 3 NHF Tower, Arusha wapo, Dar es Salaam wapo, Mwanza wapo, Zanzibar wapo na Dodoma wapo. Kwa mikoa hii majiji yote nadhani mata 1 2 3 kasoro Tanga sijaona, lakini majiji yote wapo: Dodoma, Zanzibar, Mwanza, Dar es Salaam, Arusha na Mbeya wapo. Mawakala na wanao okay. Wakala ni CRDB Bank zote bank zote za CRDB unaweza ukaweka pesa. Kwa kama uko karibu za CRDB Bank unaweza ukafungua akaunti ya UTT AMIS bila shida yoyote, au DSE offices. DSE offices ni Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa ofisi zote za DSE ambazo upo karibu napo unaweza ukafungua akaunti ya UTT AMIS kiurahisi kabisa. Baada ya hapo, ya pili, taarifa ya mifuko. Hii itakuonyesha taarifa ya mifuko mbalimbali. Hapo kwa mfano mfuko wa umoja unakuelezea mfuko wa umoja una nini. Okay. Inakuelezea kiwango cha chini 10,000, kiwango cha chini ongeza ni 10,000 hicho hicho, hakuna gharama za kujiunga. Faida shindani kwa mwaka mmoja uliopita ulikuwa asilimia 11.2. Umeona? Okay. Kwa hiyo unaelezea kila mfuko kiundani eh?
kila mfuko kiundani. Kwa hiyo unaweza ukaa na unapita zako unasomea. Hii ilikuwa 12.5% mfuko wa wekeza maisha. Mfuko wa watoto nao ulipata 12.4%. Mfuko wa kujikimu ulikuwa na faida 14%. Jikimu hii watu unawachanganya sana mfuko. Ni save, grow your money and get income distribution. Mfuko wa Jikimu ni mfuko wa uwekezaji wenye malengo ya kutoa gawio. Okay? Hii inatoa gawio, wawekezaji wanaweza kupata kipato cha mara kwa mara na kukuza mitaji kwa wawekezaji wake kwa muda wa kati na muda mrefu. Mfuko unawekeza katika amana zenye kutoa mapato ya kudumu, hivyo una hatari za uwekezaji wa wastani. Kwa hiyo zinawekeza katika mifuko mbalimbali ya hisa au sehemu zingine. Mpango wa gawio kila robo mwaka kima cha chini ni milioni 2. Mipango ya gawio kila mwaka kima cha chini ni 10,000. Mpango wa kukuza mtaji ni 5,000. Kutunza mtaji, kukuza mtaji na kupata gawio. Hii ilikuwa 14%. Na mapato yake yanaweza kuongezeka au kupungua kutegemea na hali ya soko. Okay. Na kwa sasa nimependa vipande vinaweza kutumika kama dhamana, unaweza kukopea. Ukitaka kuuza yanafanyika ndani ya siku 10 za kazi. Mfuko wa ukwasi, huu ni mfuko ambao watu wengi wanaotumia, sihitaji maelezo. Una mfuko kuuza mtaji kwa muda mfupi na mrefu. Watanzania na Mtanzania sehemu kazi, kila mtu anaruhusiwa. Kima cha chini 100,000 kuongezea 10,000. Mwaka uliopita ilipata 12.5%. Mfuko malipo yatafanyika ndani ya siku 3 hadi 5 za kazi tangu kupokea fomu ya mauzo. Okay, kwa hiyo inategemea na siku, zinaweza kuwahi kuchelewa. Okay, mfuko wa bond. Hapa mfuko wa bond, hii nayo inahitaji maelezo ya zaidi. Hii ni mfuko uwekezaji wa kutoa wenye lengo kutoa ugawio wa wawekezaji wanaohitaji kupata kipato cha mara kwa mara. Hii watu waliostaafu sana wanapenda kuitumia. Hii nikifanya hivyo video itakuwa ndefu sana kama unavyoiona. Baada ya hapo utaenda katika kufungua akaunti. So hapa unaweza kufungua akaunti zingine, ukaandika jina la kwanza, jina la mwisho, namba ya simu. Unaweza kufungua akaunti zingine. Sinahitaji kufungua, ni very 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 way forward. Okay. Ununua vipande rahisi, hii nishakuelezea. Unaweza kununua katika pesa ya Airtel Money, M-Pesa. Kama hujawahi kuona video hiyo, kuna tofauti ya kununua kuuza vipande ya USD pamoja na kwa kutumia app nimeelezea. Kwa sitakaa sana. Kuuza napo vipande, unaweza ukauza vipande kwa Umoja Liquid Fund, lakini kumbuka Umoja siku 10 za kazi, Liquid Fund siku 3 hadi 5 za kazi. Inayositakaa sana, nimeelezea zote. Hii inakupa tu simple navigation of the application ili usipate shida. Taarifa fupi, unaweza kupata taarifa fupi za akaunti zako zilivyo. Umeona kama hapo, unaona akaunti yako imeenda kwamba hii shilingi kadhaa kadhaa kadhaa, unajua alright. Kwa unajua kwamba imetolewa, imeingizwa, imetolewa, imeingizwa. Kwa ni rahisi kujua. Okay. Sasa kwa akaunti zingine labda unaweza kwa mfano Umoja, nichukue Umoja hii. Taarifa ya hii bond sikuja kuifungua moja hii hapa. So Umoja ndo kama unavyoiona hivyo. So hapa taarifa fupi, unaona taarifa fupi mbalimbali zilizopo. Thamani ya kipande hapo unaona thamani ya kipande ya mfuko husika. Haina haja kwenda benki nini. Yaani sasa hivi maisha yamekuwa rahisi, eh? Zamani ulikuwa unaenda kununua magazeti mpaka ujue haya bei ya kuuza 1006, bei ya kununua 1016. Mnaweza kujiuliza kwa nini bei ya kununua inakuwa juu kuliko bei ya kuuza. Obviously lazima waweke hivyo ili waweke hivi waweke ushindani. Kwa sababu gani? Unaponunua hisa, unaponunua kitu kwa mtu lazima akiuze bei ya juu, nao kidogo apate hela ya kiprofit kidogo aweze kujikimu. Ni njia moja ya kutengeneza some point of profit ndani yake, kwa sababu kumbukeni, hiyo taasisi lazima ijiendeshe, inawapa faida, lakini nao lazima iendeshe. Ni kama benki inavyotoza crypto nini exchange rates, kuna kafaida kanapata hapo. Kwa hiyo ni jambo ambalo msilikazia sana nini, lakini ndio inapokuwa. Wekeza Maisha kwa sasa ni 871, kununua 889. Hii tarehe 24 mwezi wa 4. Ikimu kwa sasa ni shilingi 166 ukiuza, kununua ni 170. Watoto Fund kununua sahihi, kuuza 646, kununua 653. Ukwasi ni 397 kuuza, yaani ndo mfuko. Na hii pia watu wanauliza kwa nini sasa pengine inakuwa juu. Mfuko wa ukwasi ni wanawekeza kwa dhamana za siku fupi za siku 45. Kwa obviously hata kuwekea bei kubwa ni kama anakuonea. Ni mifuko ambayo haikai, wanawekeza kwa dhamana, ukishamaliza wakishapata faida wanaweka kwenye dhamana nyingine. Kwa hiyo ni sawa kuweka bei hiyo. Bond inayo ni mpya, ni 116 kununua, kuuza hiyo hiyo 116 the same. Kwa hiyo hapa kwenye thamani ya kipande nadhani nimeelewa. Habari na matukio hapa ndo mkutano wa mwaka, unapata taarifa kwamba okay, taarifa mikutano ya mwaka wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja Umoja. Kwa hiyo wanatoaga jamani, sio kwamba hatoagi, wanatoaga eh. Kwa mfano mikutano hufanyika kwenye sehemu za mkutano ya nini ya Dar es Salaam Julius Nyerere. Kwa hiyo Umoja saa 2 asubuhi saa tarehe 18 Novemba. Bondi saa 8 mchana tarehe 18, hizi za mwaka jana zote. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo huwa wanatoa kwa ajenda yao kufungua mkutano, kupitisha taarifa, kupata matokeo, kupitia kupitisha taarifa, mahesabu, taarifa. Kwa nini wanafanya hivi? Hii it's a form of ni mutual funds. Sasa mutual funds lazima watoe ni kitu gani wamefanya kwa pesa zenu, pesa za wanachama, lazima waelezee mahesabu. Kwa hiyo kama wewe mwekezaji lazima upate taarifa hii. Kwa hiyo wewe mwenyewe una na kila kitu kujua katika mkutano hii, au sio? Kwa hiyo unaweza ukajua ukauliza swali kitu chochote ili uweze kujua mfuko wako unaendeleaje. Wawekezaji wanaalikwa kuhudhuria mkutano wa mfuko uliotajwa juu. Wawekezaji wanaomba kufika kituo cha mkutano cha Nyerere kiko Posta siku na muda kama ilivyoainishwa kwenye jedwali, akiwa na kitambulisho cha taifa, kupiga kura, leseni ya dereva na hata kusafiria. Mkutano huu utakuwa kwa njia ya mtandao pia. Maelekezo ya kujisajili kwa njia ya mtandao yatatumwa kwa njia ya simu kwa wawekezaji wote. Meneja wa mfuko wa misoko kwa hiyo wanatuma. Kama una maoni, mapendekezo, unaweza kutuma shiriki katika mikutano hiyo, watajigharamikia wao mwenyewe. Kwa hiyo utatumia gharama zako, hawatatumia gharama nini. Malimbikizo ya michango. Okay, nadhani sijajua ina maana gani hii, nadhani tuipite hii. Sifahamu malimbikizo ya michango, tungeijua. Haya, tikiti za msaidi, namba zao za simu hizo hapo, kama una shida kuwatafuta. Barua pepe wanajibu vizuri.
Namba zao za simu ni hizo hapo, Facebook, Instagram moto hapo. Huku ni masuala ya akaunti. Okay, kwa ndo hayo tu jamani. So kama umeona mpaka hapo umependezewa na hii video, usisahau kuhit that subscribe button. Tunakuletea content kama hizi za kuelewesha, na ukifeel free kusupport hata kwa shilingi, kwa chochote kitu, kwa kuwa tunaelekeza nyie washindi kuweza kuwa washindi katika uwekezaji wenu. So support hii channel, tunahitaji kutengeneza content nzuri sana za uwekezaji, za kutoa fursa mbalimbali maviwandani. Nachoamini katika biashara investing, ndio watu wanawekeza. Kuwekeza UTT AMIS, unaweza kuwa unapata income ambayo inaweza kusaidia in case of emergency, au income labda ambayo inaweza kusaidia kwa mambo yako kadhaa, lakini pia kuna fursa ambazo wewe kama wewe unahitaji kujua Tanzania hii ambayo ipo, wengi wenu hamfahamu. So nahitaji kutoa hizo content. Ninachohitaji mimi ni msaada wenu kupata vifaa, hata kuweza kupata kitu ambacho kinaweza kunisupport niweze kwenda katika hizo sehemu kupata hizo content, maana shughuli hii inahitaji pesa na pesa na vitu ni gharama, na kamera nzuri ni gharama, na kila kitu unajua bila pesa kiende. So kama utanuiwa kusupport kuanzia 1,500, buku mbili, 5,000, wewe tu usisite. Namba ya simu ni 075285855067. Narudia tena 0752855067, itaonekana hapo kwenye screen. So asanteni kwa kuwa nami, tukutane katika video zijazo. Chao.